Wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akiwasilisha makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21.
Kwa sasa tuna viwanda viwili vya kutengeneza barakoa aina ya surgical masks ambavyo ni Pristine na Five Star. Viwanda hivyo vina uwezo uliosimikwa wa kutengeneza barakoa 150,000 kwa siku na uwezo wa uzalishaji kwa sasa ni barakoa 30,000 kwa kiwanda cha Pristine na barakoa 40,000 kwa kiwanda cha Five Star kwa siku. Aidha, barakoa za vitambaa yani cloth masks kwa ajili ya kujikinga, tayari jumla ya viwanda 123 vimeitikia wito wa kutengeneza barakoa hizo, ambapo kati yao viwanda vikubwa ni 13 na viwanda vidogo ni 110. Wizara inaendelea kuhamasisha viwanda vya ndani vya nguo kutengeneza barakoa kwa wingi kuwasaidia Watanzania na mapambano ya Corona.
Muda mfupi mara baada ya waziri wa viwanda na biashara kuwasilisha makadirio ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2020/21, kamati ya kudumu ya bunge ya viwanda na biashara nayo ikapata nafasi ya kutoa mapendekezo yake.
Kumekuwa na mwenendo usioridhika wa upatikanaji wa fedha kutoka hazina, hususan fedha za miradi ya maendeleo. Mfano, katika mwaka 2019-20 mpaka kufikia sasa hakuna fedha ya maendeleo zilizopelekwa, jambo linalokwamisha utekelezaji wa miradi ya husika. Pamoja na kuwa serikali inaendelea kutekeleza miradi mingine ambayo inatazamiwa kuwa kichocheo cha sekta ya viwanda, kamati inaona bado kuna umuhimu kwa wizara hii ya mama ya viwanda inayojihusisha na utekelezaji wa azma ya ujenzi wa viwanda ikapewa kipaumbele katika kutengewa fedha za kutosha na fedha hizo zitolewe kwa wakati.
Wabunge wakapata fursa ya kuchangia hotuba ya bajeti hiyo.
Sasa ukiangalia kwenye ripoti ya BOT utaona Tanzania tunaagiza zaidi mafuta. Sasa kwa taarifa ya mwaka 2018 tuliagiza mafuta ya 1.5 billion US dollar. Sasa hii takwimu, Mheshimiwa Naibu Spika, unazungumzia karibu trilioni 3 na kitu za Kitanzania. Hiyo ni uagizaji wa bidhaa nje. Sasa substitute yake ni nini? Ni gesi. Serikali ina uwekezaji kwenye viwanda vya gesi ili kusaidia tuna substitute kupunguza kupeleka pesa nje.
Chukueni maamuzi, waiteni wale watu mliowanyang'anya viwanda, wale ambao wanaweza kuendesha viwanda wafungulieni kuliko kufunga, kwa sababu serikali yetu ya awamu ya tano inataka viwanda vifanye kazi. Hebu leo hivi viwanda labda hata 10, 15 wangekuwa wameonyesha nia na wakavifungua, haya matatizo tulionayo yakidumu miezi 3, tutaagiza wapi vitu na viwanda vyetu vimefungwa?
Bunge limepitisha jumla ya shilingi bilioni 81.36 kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya Wizara ya Viwanda na Biashara kwa mwaka wa fedha 2020/21. Kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam News.